Mombasa Road. And you received me so well in your office. I even took tea in your office. I came with my daughter, my firstborn. And we sat with him in the office. Let me say this. We sat in the office and I was like, and then Bishop Makari said, "You are the one who is sitting with the man of God." And because of the grace that he carries, hallelujah. And you are a blessing to this nation. That is what I can say. And when we sat there, I started to see humility in the shape of a man. Because when I have been in ministry for some time now, but men that God is using at your level, sometimes it's not easy to get them in such meetings. It's not easy. And I sat there and I was looking at you with the side of my eyes, akatupa jicho hivi nasema, when I grow up, I want to have this kind of humility. I want to have this kind of humility. Brethren, I don't believe whether there are enough words to describe the man that is speaking to us tonight. And let me say something. I'm already registered for Rhema. Please, yes. I am already registered for Rhema, and I believe somebody will be giving us the link in which you can register. I registered as a pastor, and I'm ready for it. And all of us, that's a meeting you cannot afford to miss. I think the whole city is waiting for that meeting. Hallelujah. So let's remember that it is running from the 31st of August all the way to 4th of September at Uhuru Park. We are blessed to have this grace tonight. Let's watch the video and receive the servant of God. Okay, media.
Reverend Julian Kyula is a globally recognized leader, speaker, and minister. He elegantly and masterfully connects the world of faith, leadership, marketplace, and community in a well-orchestrated dynamism of God-given grace and dexterity. He is the founder and lead pastor of Ruach Assemblies, a fast-growing multi-campus church headquartered out of Nairobi, Kenya. Reverend Julian Kyula's apostolic gifting finds expression through JK Global Ministries, whose mission is to empower individuals, leaders, and nations. Reverend Julian has devoted his life to kingdom work and is a sought-after global voice on innovation, finance, technology, leadership, and spiritual transformation. Julian founded companies that built expression in over 24 countries and has mentored global business leaders. His companies are involved in finance, technology, real estate, and recently, the retail sector. Today, he is passionate about equipping people to fully discover and live out their God-given assignment. Reverend Julian continues to mentor the next generation of kingdom frontrunners through discipleship, mentorship, media outreach, and well-thought-through curricula, which are designed to awaken every individual sense of directive destiny, discovery, and focus on our Savior and Lord Jesus Christ. Reverend Julian is a global speaker, a trusted advisor, a father to many, and a bridge builder committed to seeing the kingdom of God and the righteousness of Christ demonstrated through the sons of God as they manifest throughout the earth. He is a husband, a father, and a fierce champion for the next generation. Ladies and gentlemen, please rise and welcome Reverend Julian Kyula.
Hallelujah.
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 Nataka tumshukuru Bwana kwa matendo mema Kwa neema yake, upendo wake, uzuri wake. Nataka tumshukuru Bwana sababu siku ya leo yeye ndiye ametupatia uwezo wa kufika hapa, kuinua mikono zetu na kusema asante. Amepewa jina ambalo ni kuu kuliko majina yote.
Mimi utakiri Bwana. Amepewa jina ambalo ni kuu kuliko majina yote. Hey, mbinguni, duniani na kuzimu, kila ulimi utakiri. Ameinuliwa. Hakuna mwingine kama Yesu. Ameketi kwenye enzi. Sifa zote, ewe Bwana.
Haleluya. Tumshukuru Bwana Yesu. Jacqueline Meza ndio huyu mumemuona. Purity Atieno ako hapa. Jackie Gashiri ako hapa. Maureen ako hapa. Mangi ako hapa. You wanna do? Yes.
Ni nani asimame mbele zako? Nani Watetemesha milima hata nani akupinge? One more time. Watetemesha milima hata nani aku. All over this room, let's say,
Hallelujah. Father, we give you glory. We give you honor. We lift your name up in this place. Thank you, Father, for mercy. Thank you, Father, for grace. Thank you, Father, for your anointing. Hallelujah. Katapalabosha. In Jesus' name, amen. Hallelujah. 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 I'll call you back. I'll call you back. Tuwashukuru tafadhali. Kesho mnataka kuwasikia waimbe kiasi kidogo. Asanteni kwa kwaya ambayo wametubariki leo. Tumeshukuru sana for the wonderful worship. Asanteni sana. Nataka nianze nipatiane neno ambalo Mungu amenipatia kuwapatia. I think I will begin by reading our theme verse for this year.
Nitaanza na kusoma mada yetu.
I believe it's from the book of James chapter 3 verse 16. Musiketi kwanza. Let's first read the word of God, then you can sit.
Tusome neno la Mungu kwanza kabla tuketi.
This word of God will change your life.
Utukufu wa Mungu utabadilisha maisha yako.
The word of God will change your life.
Neno la Mungu litabadilisha maisha yako.
James chapter 3 verse 16.
Yakobo 3 mstari wa
James chapter 3 verse 16 and 17.
Yakobo 3 mstari wa 16 na 17.
Okay. Is it there? Okay, good. For where envy and self-seeking exist, confusion and every evil thing are there.
Kwa maana panapokuwa na wivu na ugomvi,
But the wisdom that is from above,
lakini hekima itokayo mbinguni,
the wisdom that is from above is first pure,
kwanza ni safi,
then peaceable,
kisha ina amani, iko na upole,
gentle, willing to yield,
iko tayari
full of mercy
kusikiza maneno ya watu wengine
and good fruits,
na kuzaa matunda,
without partiality and without hypocrisy.
bila kupendelea mtu na pia ya kweli.
Father, may your word change our lives.
Baba, neno lako lika yetu.
Thank you for this gathering.
Asante kwa kusanyiko hili.
Thank you for this gathering of believers.
Asante kusanyiko hili la waaminio.
May this be a day filled with your favor
Wacha likajae upako wako, utukufu wako na kibali chako.
and glory. In Jesus' name we pray.
Kwa jina la Yesu tumeomba.
Amen.
Amen.
Amen. Please have your blessed seats. I want to appreciate the convener of this gathering,
Nataka nimshukuru aliyekusanya kusanyiko hili,
Bishop Daniel Makara.
Askofu Daniel Makara.
I celebrate you.
Ninakusherekea.
I celebrate your wife, Mrs. Irene Makara.
Nasherekea mke wako Irene Makara.
God bless you. And to all the bishops, apostles, reverends, evangelists, and prophets,
Wainjilisti pamoja na manabii,
and most of all to the saints.
na hata kwa watakatifu wote.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Tonight,
Siku wa leo
I want to just share a few thoughts about wisdom.
nataka nishiriki maneno machache kuhusu hekima.
A few thoughts about wisdom.
Mawazo machache kuhusu hekima.
There are three types of wisdom according to scripture.
Kuna aina tatu ya hekima kulingana na maandiko.
The first type of wisdom is what you call human wisdom.
Ya kwanza ni ile hekima ya mwanadamu.
The second type of wisdom is what you call demonic wisdom.
Ya pili ni ile ya kishetani.
The third type of wisdom is what you call godly wisdom.
Ya tatu ni ile tunaita hekima ya kimungu.
You don't have to be spiritual to get human wisdom.
Sio lazima ukuwe kiroho ili upate hekima ya mwanadamu.
10 minutes. Now, human wisdom,
Hekima ya mwanadamu ongea,
and when there is darkness speaking,
na kama kuna giza linaongea,
please remind me to come back to speak about darkness and light.
basi unikumbushe niweze kurudi kuongea kuhusu giza na nuru.
You apostle, remind me, please.
Nitakukumbusha, I'll remind you.
Thank you. Let's deal with number 3, godly wisdom.
Tuendelee na ya tatu, hekima ya kiungu.
James chapter 3, verse 16. We just read.
Yakobo 3 mstari wa 16.
Precept upon precept.
Yaani hatua hadi kwa nyingine.
We go step by step. Is that okay?
Sawa sawa.
And I want to thank God for all the speakers that have been speaking in this conference and bringing.
Nataka nishukuru Mungu kwa ajili ya wahubiri wote wameongea kwenye kongamano hili.
The reason we are talking about, when the servant of God was given this theme,
Unajua wakati mtumishi wa Mungu alipewa neno hili,
it is very timely.
yani ni la wakati.
It is very timely
Ni la wakati kabisa.
because at this time and age,
Wakati huu na kizazi hiki,
the biggest deception in the kingdom of God
uongo mkubwa katika ufalme wa Mungu
is people who look like they have godly wisdom
ni kama kuona watu wanaokaa kana kwamba wako na hekima ya Mungu
and they are gathering many to themselves.
na wanakusanya watu wengi kwao wenyewe,
Yet God wants to give a spirit of discernment
lakini Mungu anataka kupeana roho ya upambanuzi kwa watoto wake
to his children for you to have clarity
ili ukaweze kuwa na uweza,
that this is a servant of God.
ili ujue huyu ni mtumishi wa Mungu.
Why?
Kwa nini?
Let me first finish reading this before I get into my talking. It says, for where envy and self-seeking exist,
Inasema mahala ambapo kuna wivu na mambo ya kujitafutia kibinafsi ilipo,
confusion and every evil are there.
basi kuchanganyikiwa na maovu yote yapo hapo.
Thank you. So if you find constant fights in the worship team,
Basi ukipata vita kwenye kikundi cha uimbaji,
if you find constant fights in the church leadership,
ukiona vita kwenye uongozi wa kanisa, vita vitakuwepo.
fights will be there. I'm not saying you will not have fights. I have them.
Sisemi havitakuwepo, kila mara vita vipo kwa sababu tuko tofauti.
They are there all the time because we are different. But there's a type of fight I'm talking about.
Lakini kuna vita navyoongea habari zake,
The one of those who come to bring envy and self-seeking.
wale wanao kuleta wivu na kujitafutia sifa,
Those who believe that if they don't hold the microphone, the anointing will not fall.
wale wanaoamini wasiposhika mikrofoni basi upako hautashuka.
I know they are not in this church.
Na najua hawako humu ndani,
They are in mine.
wako pengine kwengine.
I know they are not in your church.
Najua hawako kanisani kwenu hapa,
But I tell you, they exist.
lakini nakwambia wapo
People who come and sit in your ministries,
wanaokuja kaa kwenye huduma yako, kwa biashara yako, kwa familia yako,
in your business, in your family, but they are not a planting of the Lord.
lakini sio waliopandwa na Mungu.
There's a guarantee through scripture
Nitakuonyesha kwenye maandiko,
that wheat and chaff, they grow together.
ngano na magugu yanamea pamoja,
That tells me not everybody in your church is a sheep.
inayokuonyesha sio kila mtu kanisani kwako ni kondoo.
There are people who have come, no matter what you plant, their work is to uproot.
Kuna wale wanakuja hata upande nini wanataka kuling'oa,
They sound like they are releasing wisdom,
wanakaa kana kwamba wako na hekima,
but the Bible calls it dark wisdom.
lakini Biblia inawaita hekima nyeusi.
Some work in your office.
Wengine wanafanya kazi kwa ofisi yako,
They look like they are giving wisdom,
wanakaa kama wanakupatia hekima,
but they are finding a way to take your business from you.
lakini wanatafuta njia kunyang'anya biashara yako.
I don't know if I'm in the right church.
Nafikiri kwa kanisa lililo sawa.
Some are in your home.
Wengine wako nyumbani kwako,
Some even have the title relative.
wengine pia wanajiita ni wa karibu sana nawe.
Let me leave that subject alone because I know they are not in your house.
Wacha niachane na hiyo, najua hawako nyumbani kwako.
So where envy and self-seeking exist,
Mahala kuna wivu na hali ya kujitafutia sifa ipo,
every confusion and Every evil thing are there.
kila Kila kuchanganyikiwa na kila mambo maovu yako pale.
But verse 17 says,
Lakini mstari wa 17 unasema,
but the wisdom that is from above.
lakini hekima itokayo juu.
I've introduced three realms of wisdom.
Nimeweza kuwaletea sehemu tatu za hekima.
Wisdom from men,
Hekima itokayo kwa wanadamu,
wisdom from hell,
hekima itokayo kuzimu,
and wisdom from above.
na hekima itokayo juu.
The quality of wisdom from above is that it is first peaceable.
Tabia ya hekima itokayo juu mbinguni, cha kwanza ni safi.
It carries with it an element of shalom. Alabosata.
Iko na tabia ya amani.
When it enters a room, it doesn't bring conflict.
Ikiingia kwa nyumba kuna kuchanganyikiwa.
What is shalom?
Amani ni nini?
The word shalom means exemption from trouble.
Amani inamaanisha ya kwamba kutokana na shida zote.
Please come with me.
Kuja.
Jesus spoke to his disciples and said to them, I'm now sending you as sheep among wolves.
Yesu aliongea na wanafunzi wake akasema, nawatuma kama kondoo ndani ya mbweha.
Then he said to them, I'm going to send you two by two.
Akasema, nitawatuma wawili kwa wawili,
And where you shall go, carry nothing with you.
na kokote uendako usibebe chochote, usibebe kibeti chochote.
Carry no purse with you. He says, my peace I give to you.
Akasema, amani yangu nawaachieni.
When I got this understanding, Bishop, Apostle, when I got this understanding, I realized wherever God sends you,
Nilipopata kuelewa hii askofu, nilipopata kuelewa hii mtumishi wa Mungu, nikatambua mahali kokote Mungu anakokutumia kutuma,
you walk in a dimension called blessed.
unatembea katika mazingira yanaitwa umebarikiwa.
So you don't need what men look for in earthly wisdom.
Hauhitaji kile wanadamu wanahitaji.
That's why for us, obedience is better than sacrifice.
Ndio kwa sababu kwetu kutii ni bora kuliko dhabihu.
If today God said, Julian, leave Kenya and move to Zimbabwe,
Ikiwa Mungu ananiambia leo nitoke Kenya niende niishi Zimbabwe, usibebe chochote,
carry nothing, I go.
nitaenda,
Because I have learned one thing.
kwa sababu nimejifunza kitu moja:
We don't operate by what is in our pocket.
hatufanyi kazi na kile kilicho mfukoni,
We don't build according to budgets.
hatujengi kulingana na bajeti.
Because if God had to use human wisdom to do godly things,
Maana Mungu angetumia hekima mwanadamu kufanya mambo ya kiungu,
it would mean the wisdom of men is higher than the wisdom of God.
ingemaanisha hekima mwanadamu ni juu ya hekima ya Mungu.
Say hallelujah.
Sema haleluya.
If God called you from here today and said you go to Chad
Mungu akuita leo na kuambia na kutuma Chad,
and said carry nothing,
akiseme usibebe chochote,
the history in scripture shows me
basi historia ya Biblia inanionyesha
his name is Jehovah Jireh.
jina lake ni Yehova anayepeana.
He will never call you anywhere that he will not provide for.
Hata kuita kokote mahali hata kutosheleza.
Are you learning something?
Unajifunza kitu.
Jesus says to them, go two by two.
Yesu akasema nendeni wawili kwa wawili, msibebe chochote.
Carry nothing. It's not logical.
Si ya kawaida.
How am I going empty-handed?
Nitaendaje mikono mitupu?
He was introducing a dimension of wisdom.
Alikuwa anawaelekezea eneo la hekima.
He was showing them that I want to show you another way to go.
Alikuwa anawaonyesha kwa nataka niwaonyeshe njia nyingine ya kwenda.
And he says to them, I will give you my peace.
Akasema nitawapa amani yangu, bebeni amani yangu.
Carry my peace. It's better than money.
Imetosha kuliko pesa.
Hey, let me show you why it's better than money.
Hey. Wacha nikuonyeshe kwa nini nzuri kuliko pesa.
He told them, when you go, carry my shalom.
Akasema kote mnako kwenda, bebeni amani yangu, inayoniambia
Which tells me shalom is an energy.
amani ni nguvu.
He then says to them,
Akawaambia
go and greet nobody on the way.
msiende mkasalimia mtu njiani, inayomaanisha
Which means, because it's an energy, it can be taken from you
kwa sababu ni nguvu, inaweza ikachukuliwa kutoka kwako kama hauna hekima.
if you are unwise. Keep it until the house you're going to.
Ingia, beba hadi ile nyumba utaingia.
He said, if they allow you in that house,
Wakiwakaribisha kwa ile nyumba,
you shall leave this shalom there.
mutasema amani iwe nawe.
But if they don't let you into that house,
Lakini msiporuhusiwa kwa ile nyumba,
they will have denied themselves something powerful.
watakuwa wamejinyima kitu cha nguvu.
He said it shall be better for Sodom and Gomorrah
Akasema ni vyema Sodoma na Gomora kuliko hiyo nyumba.
than for that house. Listen to me.
Hebu nisikize.
What we carry is not money.
Kile unabeba si pesa.
We can enter a car and accidents avoid that car.
Tunaweza ingia kwa gari na maajali hazitatokea kwa hiyo gari.
We can enter a house and peace comes into our house.
Tunaingia kwa ile nyumba na amani inatawala.
What was Elijah carrying into the woman's house?
Basi Elijah alibeba nini kwa nyumba ya yule mwanamke?
He was doing God's work.
Alikuwa anafanya kazi ya Mungu.
She says, I perceive you are a prophet.
Akasema, nadhani wewe ni mtumishi wa Mungu.
You don't have to announce yourself.
Haifai ujitangaze.
She said, I want to build you a chamber.
Akasema, nataka nikujengee nyumba.
Servants of God, hear me clearly.
Watumishi wa Mungu nisikizeni.
Saints of God, hear me with clarity.
Watumishi wa Mungu nisikizeni waziwazi.
This wisdom God has given us, it causes every provision you need for life and godliness.
Hekima Mungu aliyotupatia inaleta chochote unachohitaji ndani ya maisha yako.
Say hallelujah.
Say, asema amena.
That's why God has made sure
Ndio kwa sababu Mungu amehakikisha
nobody picks your phone.
hakuna mtu anayeshika simu yako.
That's why God has made sure nobody's responding to your SMS.
Ndio kwa sababu Mungu amehakikisha hakuna mtu anayejibu SMS yako.
Because he's saying by now you have to be a teacher. It's not waiting for the manifestation of children.
Maana dunia haingojei udhihirisho wa watoto.
The earth is waiting for the manifestation of sons of God.
Dunia inangojea udhihirisho kwa wana wa Mungu.
Hey, Scripture says, count it all joy
Biblia inasema kuhesabu vyote kwa furaha
when you go through diverse trials and tribulations.
unapitia shida na changamoto.
Servants of God, there are problems you can't lay hands on
Watumishi wa Mungu, kuna shida huwezi ekelea mikono,
because some are a school.
maana shida nyingine ni shule.
Paledo Satan. 21, in the wisdom of God,
Mstari wa 21,
the world through wisdom did not know God.
kwa kuwa katika hekima ya Mungu ulimwengu kwa hekima yake haikumjua Mungu.
That's human wisdom, the wisdom of the world.
Hekima ya dunia hii
It pleased God through the foolishness of the message preached
ilimpendeza Mungu kupitia kwa upuzi wa neno lililohubiriwa
to save those who believe.
ili kuokoa walioamini.
For Jews request a sign,
Kwa sababu
and Greeks seek after wisdom.
Wayahudi wanatafuta ishara na Wayunani wanatafuta hekima.
But we preach Christ, hallelujah, crucified.
Lakini sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa, aliyesulubiwa,
To the Jews a stumbling block,
ambaye kwa Wayahudi ni kitu cha kujikwaza
and to the Greeks foolishness.
na kwa Wayunani ni upuzi.
Hey. But to those who are called,
Lakini kwa wale walioitwa,
both Jews and Greeks,
Wayahudi na Wayunani,
Christ the power of God
Kristo ni nguvu na hekima ya Mungu.
and the wisdom of God.
Kristo ni nguvu na hekima ya Mungu.
Tell your neighbor, wisdom is a person.
Hekima,
Ay, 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 ay. Wisdom is a person.
hekima ni mtu.
Look at the next verse.
Angalia mstari unaofuata.
Because the foolishness of God
Kwa sababu upumbavu wa Mungu
is wiser than men,
una hekima zaidi ya kuliko hekima ya mwanadamu,
and the weakness of God is stronger than men.
na udhaifu wa Mungu una nguvu kuliko nguvu ya wanadamu.
I'm reading many verses, but I'll get somewhere.
Nasoma andiko mengi lakini nitafika mahali.
I want you to jump very quickly to chapter 2,
Nataka uende haraka kwa sura ya pili mstari wa kwanza.
verse 1. This is my first time in this church.
Huu ni wakati wangu wa kwanza kwa kanisa hili.
I want to read this as if I was Paul.
Nataka nikaweza kusoma hii.
He says, and I, brethren, when I came to you,
Ndugu zangu, nilipokuja kwenu
I did not come with excellence of speech
sikuja na maneno ya ushawishi Wala hekima
or wisdom declaring to you the testimony of God.
ya hali ya juu nilipowahubiria siri za Mungu.
We are going till verse 5.
Mstari wa 5.
For I determined not to know anything among you except Jesus Christ and him crucified.
Ila sikujua chochote katikati yenu bali Kristo Yesu ambaye alisulubiwa.
Verse 3.
Mstari wa 3.
I was with you in weakness, in fear, in trembling.
Nilikuwa nanyi kwa udhaifu, kwa uoga na katika kutetemeka kwingi.
And my speech and my preaching
Na kwa kunena kwangu na mahubiri yangu
were not with persuasive words of human wisdom,
hayakuwa na maneno ya kushawishi ya kibinadamu,
but in demonstration
lakini kwa udhihirisho
of who? Of the Spirit and of power.
wa Roho na wa nguvu,
That your faith
ili imani yenu
should not be in the wisdom of men,
isiwe kwa hekima ya wanadamu,
but in the power of God.
bali kwa uweza wa Mungu.
Your accent does not matter.
Basi lugha yako haimaanishi chochote,
Your degree does not matter.
cheti chako hakimaanishi chochote.
I've seen God bring men from the village
Nimeona Mungu akileta watu kutoka kwenye kule mashago kabisa
and raise them by his Spirit.
na akawainua kwa roho yake.
Hey, they are not looking for vocabulary.
Hawatafuti maneno,
They are looking for the man Jesus.
wanamtafuta Yesu, kwa sababu ndani yake
Because in him is the wisdom of God.
kuna hekima ya Mungu.
Somebody shout Jesus.
Sema Yesu.
I could come here and give you 10 ways to make a business work.
Naweza kuja nikupatie vitu vya kufanya biashara,
I could come here and tell you 3 ways to grow your church.
nikupatie njia tatu za kukuza kanisa lako.
Ladies and gentlemen, I don't have any other vocabulary.
Wanadamu, wanawake, sina neno kama ya kuambia.
I came with one word on my lips.
Moja kwa kinywa changu,
His name is Jesus.
Yesu.
If you follow him, you will receive the wisdom of God.
Ukimfuata yeye, hekima ya Mungu.
Somebody shout Jesus 3 times.
Tusema Yesu.
Oh, hallelujah.
Haleluya.
Because the wisdom of man, please sit down.
Kwa sababu hekima mwanadamu, tafadhali tukae,
It is a wisdom that divides.
ni hekima inayotawanya.
That's why they were saying some of you are for Paul.
Ndio kwa sababu wengine wanasema wengine ni wa Paulo, wengine wa Apollos,
Some of you are for Apollos. Some of you are for this church.
wengine ni wa kanisa hili.
Pastors,
Wachungaji,
you know, in the world,
unajua kwenye neno
we have standard 3,
kwa dunia hii kuna darasa la 3, darasa la 4, darasa la 8.
standard 4, standard 8. Correct?
Sawa sawa?
Is that true?
Hiyo iko sawa?
Now we have until standard 7, then they finish.
Basi hata saa hizi ni darasa la 7 alikuwa wanamaliza.
It means they have finished primary.
Wanamaanisha maliza shule ya ile ya kwanza.
Primary school teachers are very valuable.
Walimu wale wa shule ya primary ni wa maana sana.
Without them, there can be no graduation to high school.
Bila wao hakuna kufuzu kwenda chuo cha upili.
So,
Kwa hivyo
even in the kingdom,
hata kwa ufalme pia
there are pastors who teach primary.
kuna wale wachungaji wanaofunza shule ile ya primary, ya msingi.
And when the people graduate,
Na wale wanafunzi wanapofunzwa,
don't feel bad
usihisi vibaya
that a member has left your church
ya kwamba mshirika amehama kanisa
and gone to another place.
na ameenda kanisa lingine.
You did what God had given you to do with them.
Ulifanya kile Mungu anataka ufanye ukiwa na wao.
Jameni, wacheni niwaambie ukweli. Hakuna kanisa haikujwi na hakuna kanisa haitokwi.
Ndio hiyo sasa. Haitokwi.
Ai, jameni, tuongee ama tusiongee?
Yes. Tuseme.
Hii kazi ya kuhubiri ni kama airport.
Aha.
Kuna wale wanafika na kuna wale wanatoka na kuna wale wako immigration.
Na kuna wale wanatoka. Aha.
Kuna watu wako kwa airport wameshikiliwa, wamekasirika.
Yes. Ndio hiyo sasa. Kabisa.
Kwa kanisa yako kuna watu wanataka kutoka na wamekasirika.
Sana.
That is our work.
Hiyo ndio kazi yetu.
Now, if I say you are of Paul.
Nikisema wewe ni wa Paulo.
I don't understand why a pastor can stop talking to a member who went to another church.
Mimi sijui mbona mchungaji usiongee na mshirika alienda kanisa lingine.
That is childish.
Hiyo ni utotology.
I'll tell you a secret I learned.
Nitakwambia siri niliyojifunza.
I started even writing their letters,
Nikaanza kuandikia mabarua.
telling the next pastor, this person is excellent.
Nikaambia yule mchungaji, huyu mtu mzuri sana.
I signed their school leaving certificate.
Nina hata jaza makaratasi ya shule.
I say, receive them with love.
Nasema wapokeeni kwa upendo.
Have you ever seen a teacher
Je, ushaiona mwalimu
who has met with somebody she taught 28 years ago,
ambaye amekutana na mtu aliyefundisha miaka 28 iliyopita
and now they are the major scientist that the world is celebrating?
na sasa ni wanasayansi wakubwa ulimwengu unawasherehekea?
Our work is not to hold people.
Kazi yetu sio kushikilia watu.
I was at my bishop's 38th anniversary.
Nilikuwa kwenye anniversary ya askofu wangu ya miaka 38.
38 years, Bishop J.B. Masinde.
Miaka 38 kwa Askofu Masinde.
They were celebrating 38 years of his ministry.
Walikuwa wanasherehekea miaka 38 ya huduma yake.
38.
38.
Where were you 38 years ago?
Ulikuwa wapi miaka 38?
They were celebrating what he had done.
Walikuwa wanasherehekea kile alifanya.
Then they said something.
Wakasema kitu.
Anybody here who was here 38 years ago when Bishop started, stand up.
Yeyote aliyekuwa miaka 38 askofu alipoanza, simameni. Hakuna hata mmoja.
They said, hey, let's reduce.
Wakasema acha tupunguze kidogo.
They said, let's find out. Anybody who was here 35 years ago when Bishop Masinde,
Yeyote aliyekuwa miaka 35 askofu akianza, hakuna hata mmoja.
I started looking around. I started panicking.
Nikaanza kuangalia, nikaanza.
They came down.
Wakateremka chini kidogo.
Anybody who was here 30 years ago when Bishop started?
Miaka 30 askofu alipoanza, yeyote?
One old woman stood up.
Mama mmoja akasimama.
Said, Mimi.
I'm here.
Akaketi.
Akakaa.
They came down.
Wakaja chini.
10 years.
Miaka 10.
About 100 people stood up.
Watu kama 100 wakasimama.
I'm talking about Bishop J.B. Masinde.
Na wakakula Askofu JB Masinde.
His celebration meeting.
Yaani kwa mkutano wake wa kusherehekea.
15 to 20,000 people.
Ako na watu 15,000 hadi 20.
Only 100.
Watu 100 tu.
The interpreter of Reinhard Bonnke.
Yule aliyekuwa na tafsiri na Bonnke.
The interpreter of Morris Cerullo.
Yule aliyekuwa na tafsiri Morris Cerullo.
100 people.
Watu 100 peke yake.
They came down to 5 years.
Wakaja kwa miaka 5.
Now almost 5,000 people stood up.
Watu 5,000 wakasimama sasa.
I did a study.
Nikafanya upelelezi.
I found out the average amount of time people stay with you is 5 to 8 years.
Nikagundua kwamba miaka mingi watu watakaa na wewe ni miaka 5 hadi 8.
Stop holding on to graduates.
Acha kushikilia watu waliosoma.
They will divide your work.
Watagawanya kazi yako. Hiyo ni powerful, hiyo ni noma.
Let me tell you a secret.
Wacha niwaambie siri.
The truth is, your ministry has been effective.
Ukweli ni huu. Huduma yako imekuwa timilifu.
They may not have been at Dad JB's meeting in present,
Wanaweza kuwa wako kwenye mkutano wa JB,
but they cannot ignore his impact in their lives.
lakini hawezi sahau kile walichopata kutoka kwake.
Are you understanding me, friends?
Unaelewa sasa?
There are people in your life, not just pastors, you need to allow to graduate,
Kuna watu maishani mwako, sio wachungaji tu, inafaa waachilie wafuzu,
including some friends.
hata marafiki pia.
I found out the next level will never come
Nikagundua ile kiwango kingine cha pili hakitakuja
until some people have left.
hadi watu wengine waondoke.
Can you look at your neighbor and say, are you the one delaying me?
Hebu angalia jirani, wewe ndio unanichelewesha.
Hey, are you the one?
Wewe unanichelewesha.
Wewe ndio utafungua jamu
Aha. Ukiondoka umefungua jamu.
katika jina la Yesu.
Amen.
Your ministry will go to another level
Huduma yako tena kiwango kingine,
because The wisdom of the world
Kwa sababu hekima ya dunia hii
wants to say, I go to this church.
inasema naenda kanisa hili, naenda kanisa hili.
I go to this church. And then when people leave your church, even the members of your church stop talking to them.
Alafu hata ukiondoka kanisani kwako, hata washirika wa kanisa lako wanakataa kuwaongelesha.
What is going on? Am I helping somebody?
Je, nakusaidia?
I found out people come when those kind of things don't bother you.
Niligundua watu wanakuja wakati mambo kama haya hayakusumbui. Kama hayakusumbui watu watakuja.
If you preach Christ, can I teach you a secret?
Ukimhubiri Kristo, hebu niwafunze kitu.
When Jesus was giving his account to the Father,
Wakati Yesu alikuwa anapeana hesabu yake kwa Baba, akasema, Baba, wale ulionipatia
he said, Father, the ones you gave me, I have not lost any
sijampoteza yeyote.
except, I like that part of except.
Na kwa hiyo hali ya licha
It showed me that even God can lose one.
inamaanisha hata Mungu anaweza kupoteza mmoja.
And he says, except Judas.
Licha Yuda.
Do you know that Jesus used to have over 7,000 people in his congregation?
Unajua Yesu alikuwa na watu zaidi ya 7,000 kwenye kusanyiko lake,
But when he was giving the Father an account,
lakini akipatia Mungu hesabu
he didn't talk of the 70.
hakuongea 70,
He didn't talk of the 7,000.
hakuongea kuhusu 7,000,
He didn't talk of the 5,000 that he fed.
hakuongea 5,000 aliolisha.
He talked of the 12.
Aliongea kuhusu 12.
Sometimes you need to know you've not been given many people.
Mara nyingine yafaa ujue haujapewa watu wengi.
Sometimes you may be 20,000,
Pengine mnaweza kuwa watu 20,000,
but God has given you 12.
lakini Mungu amekupa 12 peke yake kwa hilo kusanyiko.
Every Sunday as I preach now,
Kila Jumapili ninapohubiri sasa,
every time when I get on TV,
kila mara nako kwenye kwa runinga,
I'm talking to tens of thousands of people.
naongea kwa watu maelfu mengi 10 na zaidi ya hapo,
By understanding this understanding
na kuelewa huku ninakokuelewa ambaye ilikuja kwangu nilipogundua hawa si kondoo wangu,
that came to me when I realized they are not my sheep. I realized it's not my bride.
nikagundua hiyo sio kondoo wangu,
Not my bride.
sio bibi harusi wa kwangu.
A lot of us are having an affair with the bride of Christ.
Basi wengi wetu tuko na mahusiano na bi harusi wa Yesu, na si wako, ni wa Yesu.
This is Jesus' bride.
Ni bibi harusi wa Yesu.
So if they say we are of Julian,
Basi wakisema wao ni wa Julian, basi uwe na wasiwasi,
you should be worried. Because you have not drawn men to Christ.
kwa sababu wewe hujavuta watu wa Kristo,
You have drawn men to yourself.
umevuta watu kwako mwenyewe.
Men should not say, I am of Paul.
Wanadamu wasiseme mimi ni wa Paulo.
In other words, Bishop,
Kwa majina mambo mengine ya askofu,
if I see my worship team at your church
nikiona hiyo kikundi changu cha sifa kanisani kwako
and they tell me I've found a home
na waseme nimepata mahali pa kuabudu na Askofu Makara, mimi nitawakumbatia,
with Bishop Daniel, I will hug them. I'll say, congratulations.
nasema Bwana wabariki,
Go and tithe there.
endeni mkatoe mafungu kule, mkahudumu kule, endeni mkahudumu.
Go and grow there. For the season I was with you,
Kwa kile kipindi nilikuwa nanyi, nimefurahia kukuwa na ninyi.
I have enjoyed my time with you.
Hakuna makofi hapo yawa, hakuna makofi hapo,
Because
kwa sababu
huwezi kuwa ukikemea watoto wa Mungu. Okay, nimeguza waya.
wengine wanawalaani,
Hamwezi kuwa mkiweka laana kwa watoto wa Mungu, si wako.
kwa watoto wa Mungu na si wako,
Na nataka kuambia leo, hiyo laana haitafanya kazi.
haitafanya kazi
Huyo mtoto amebarikiwa, Roho Mtakatifu ameweka fence
kabisa, ako juu yake.
Msinilaumu, sijakuja kusomea wachungaji. Naongea pia na wenye wanasikia, wenye wako na masikio.
Ndio hiyo sasa.
Even your children, The Bible says, train up a child in the way that they should go.
Hata watoto wako, mlee mtoto kwa njia ipasavyo, na anapokuwa
And when they grow, they shall not depart from it.
hawataweza kutoka kwa hiyo njia.
Another version says, train up a child in the way that they are individually bent.
Nakala nyingine inasema mlee mtoto kwa njia ambayo wao kibinafsi wanaweza ielekea.
It doesn't say you, because you did not become a doctor, you force your child to become a doctor.
Haimaanishi kama uko daktari lazima ulazimisha daktari.
It says that when you see the way they are bent,
Unapoona vile wanavyojikunja,
if you see they like the guitar,
wanapenda gitaa, waelekeze kwa hiyo njia.
train them in that way. Don't start asking them, where will guitar take you?
Usianze kuwauliza gitaa itakupeleka wapi.
No, that is a bad steward.
Huo ni uongozi mbaya.
Wisdom from above gives you security.
Hekima kutoka juu inakupa amani na njia mzuri.
Let's be honest.
Wacha tumakinike.
There's no pastor who likes speaking to empty chairs.
Hakuna mchungaji anayependa kuongea kwa viti vitupu.
I went somewhere once.
Nilienda mahali mara moja,
The preacher said, even if people don't come,
mhubiri akasema hata watu wasipokuja,
I'm too anointed.
nimepakwa mafuta,
I will speak to the chairs.
nitaongea kwa viti.
I said, hey, you are powerful.
Nikasema yawa, wewe uko na nguvu,
You have the anointing of Ezekiel
uko na upako wa Ezekieli kuongea kwa mifupa mikavu.
to speak to dry bones. Me, I don't have that anointing.
Mimi sina huo upako.
I need people.
Nataka watu, naita watu,
I call people. I speak over them and I speak over chairs.
naongea juu yao na hata kwenye viti.
There's an anointing my spiritual father received from a spiritual father.
Kuna upako baba yangu wa kiroho alipokea kwa baba yake wa kiroho.
He came to our church on Mombasa Road, where you came, sir.
Alikuja kanisa kwetu pale Mombasa Road,
He said, Julian, I don't like that there are empty chairs.
akasema sipendi kuna viti vitupu.
Imagine me preaching the way I preach and there were chairs that were empty.
Imagine vile ninavyohubiri na kulikuwa na viti havina watu.
I thought I was a good preacher, but there were empty chairs.
Nikafikiria mimi mhubiri mzuri, na kukawa na viti vitupu.
I found out people don't come because of posters.
Nikagundua watu hawakuji kwa sababu ya zile vibandiko.
People don't come because you're a good preacher.
Watu hawakuji kwa sababu ni mhubiri mzuri.
Brothers, I preached for almost 12 years without receiving an invitation anywhere to preach.
Wapendwa, nilihubiri miaka 12 bila kukaribishwa popote na mtu awaye yeyote.
Now you are seeing how busy I am.
Sasa unaona vile nilivyo,
But it's because I discovered something.
kwa sababu nilitambua kitu.
Can I tell you?
Nikwambie, niwaambie, nilitambua
Can I tell you? I discovered when my spiritual father came.
baba yangu wa kiroho alipokuja.
Can you go to Ephesians chapter 3 verse 1?
Unaweza enda kwa Efeso 3 mstari wa kwanza.
Play, play, son. I feel something coming on me now.
Waefeso 3 mstari wa kwanza.
Bishop, can I take about 12 more minutes? I finish.
Askofu, chukua dakika zingine 12 alafu nimalize.
I want to close by 9.
Ili by saa 3 tumalize saa 3.
Ni sawa? Ama niachie hapa.
Sawa sawa?
Niendelee kesho. Niendelee. Are you learning?
Unajifunza.
He says, for this reason, I, Paul, became a prisoner of Christ Jesus for you Gentiles.
Kwa sababu hii mimi mtume nilifanyika mfungwa wa Kristo Yesu kwa mataifa.
If indeed you have heard,
Kwa kweli kama uko na Mungu,
I'm about to give you a secret of the dispensation of the grace of God,
ya ile ambayo neema ya Mungu
which was given to me for you.
ambayo ilipeanwa kwangu mimi.
It means the grace of God.
Inamaanisha neema ya Mungu inakuja.
Please come, man of God.
Tafadhali mtumishi mkuja.
The grace of God
Neema ya Mungu
can sit on a man.
inaweza ikakaa kwa mtu.
Please, man of God.
Tafadhali mtumishi wa Mungu.
It can be put on this man
Inaweza wekwa juu ya huyu mtumishi wa Mungu kwa ajili ya mtu yule mwingine wa Mungu.
for this man. Grace can sit on a man
Neema inaweza kaa juu ya mtu wa Mungu kwa ajili ya ule mtu mwingine.
for other men. It's a mystery.
Yaani kitu kilichofichika.
It's not part of the wisdom of the world.
Hiyo sio sehemu ya hekima ya dunia.
Because we're about to make a declaration over every pastor here.
Kwa sababu nafanya matangazo ya kila mchungaji hapa.
Listen. He says, if indeed you have heard of the dispensation of the grace of God, which was given to me for you.
Ikiwa umesikia kuhusu ile hekima ya Mungu ambayo nilipewa mimi.
When my bishop came to the church, he came and said, son, I received something And I'm now releasing that thing here.
Wakati askofu alikuja kanisani, akaja akasema, mwana, Nilipokea kitu nami naachilia hapa.
From today, no chair will be empty.
Kuanzia leo hakuna kiti kitakuwa bila mtu.
I discovered in this kingdom
Nikatambua kwa ufalme
there is another wisdom
kuna hekima nyingine.
that a man can enter a place,
Mwanadamu anaweza ingia mahali
release words, and destinies change.
aachilie maneno na hatima inabadilika.
Shake that neighbor who looks jealous and tell them something is about to change.
Tikisa jirani, mwambie kitu kinaenda kufanyika sasa.
I feel the anointing and the power of God in this place.
Upako na nguvu za Mungu ziko hapa.
If indeed you have heard of the dispensation of the grace of God, it means
Kama hakika umesikia hali ya neema ya Mungu,
your shop can be empty.
duka lako laweza kuwa na kitu
And a man just passes by
na mtu apite tu hapo
and says, this shop will never be empty again.
na mtu aseme ile duka litakuwa bila kitu tena.
Shout grace.
Sema neema.
It means there are certain pronouncements that carry life for you.
Inamaanisha kuna maneno yanayotamkwa yanayobeba uzima kwa ajili yako.
I'm so glad you're here tonight.
Niko na furaha kwamba usiku wa leo,
First, to the servants of God, I want to announce, because freely I received, so freely I give.
kwanza watumishi wa Mungu takutangazia kwa bure nimepokea, bure nawapatia.
No chair you will ever put will ever be empty.
Hakuna kiti kitakuwa bila mtu kanisani kwenu. Amen.
Did you hear what I said?
Umesikia hiyo?
There's no chair you'll ever put in your church that will be empty.
Hakuna kiti kanisani kwako kitakosa mtu ukalia.
Listen to me.
Hebu nisikize.
We have added chairs, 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 chairs.
Tumeongeza viti, tumeongeza viti, tumeongeza viti, tumeongeza viti.
Every time we add them, people come.
Kila mara tuongeza viti, watu wanakuja.
Why?
Kwa nini?
One man came one Sunday.
Mtu mmoja akaja Jumapili moja akatangaza kitu.
He announced something. I announce it over you.
Nikatangaza juu yako,
It will never be empty.
haitakuwa tupu.
I speak to any of you that does anything with your hands, any business in this place, wherever you put your hands to work,
Natangaza mtu juu yako, kila biashara hapa mahali hatafanya mikono kazi,
I call forth customers.
naita customers.
Thank you, men of God. Thank you.
Sasa
I call forth resources.
naita rasilimali.
Please sit down.
Kaeni tafadhali.
Can you imagine?
Hebu fikiria.
I'm in John 17 verse 8.
Ni Yohana 17 mstari wa
I want to show you how grace travels.
alikuonyesha vile neema inatembea.
Grace does not travel with performance.
Neema haitembei tu,
It moves with words.
inatembea na maneno.
Jesus lifts his voice and says, Father,
Yesu akaacha maneno akasema, Baba,
the words you gave me,
yale maneno ulionipatia nimewapatia.
I've given them. Words.
Maneno.
Hey. Words change destinies.
Maneno yanabadilisha hatima.
The wisdom of this world,
Hekima ya dunia hii, hekima ya mwanadamu itaongea maneno mengi,
human wisdom, will talk too much. But today we are not here to talk.
lakini leo hatuongei sana.
For I have not come to you with the words of excellence.
Sina maneno ya ubunifu.
I have come to announce there shall be growth.
Nimekuja kusema kutakuwa na neema na ukuaji.
I've come to announce whatever defeated you last year
Nimekuja kutangaza kile kilikushinda mwaka uliopita hakitakushinda tena.
will not defeat you anymore. I've come to announce whatever has been disturbing your family shall not disturb your family anymore.
Nimekuja kutangaza kile kimesumbua nyumba yako hakitakusumbua tena.
Words.
Maneno.
Jesus said, the words that I speak, they are spirit and they are life.
Yesu akasema maneno nayonena ni roho na uzima.
Don't ever misunderstand a carrier of grace.
Nataka nikueleze kubeba neema.
They can pronounce one thing
Unaweza tamka neno moja
Not so that they bring glory to themselves, but because there's a spirit working through them.
ili usiletee utukufu, lakini roho inafanya kazi ndani yao.
The Spirit of the living God.
Roho Mungu aishie.
Jesus says, the Spirit of the Lord God is upon me.
Yesu anasema Roho Mungu ako juu yangu,
He has anointed me to preach the gospel to the poor.
amenipaka mafuta kuhubiri injili kwa maskini, kutangaza
Today I announce your levels are changing.
mambo yako yanabadilika.
Let me hear a better amen.
Haya, nisikia amina ya nguvu.
Woo!
Ndio
Bishop, I sense something about this church.
askofu, nahisi kitu kuhusu kanisa hili,
You're about to shift to another dimension.
unaelekea sehemu nyingine.
I ask Yahweh, my provider, provide everything this church needs.
Ninaiona Mungu wetu, lete vyote kanisa hili,
Raise men.
leo inua watu.
Ooh. Trouble, trouble, what trouble?
Shida,
Let me tell you about trouble.
wacha niwaambie kuhusu shida.
I feel the presence of God in this place. Let me tell you.
Nahisi upo wa Mungu humu ndani.
Let me tell you about trouble.
Wacha niwaambie kuhusu hali ngumu.
I'm glad when he told me that he was wondering about this conference.
Nilifurahia waliponiambia alikuwa anataka kuahirisha kongamano hili mwaka uliopita.
Because last year, I wanted to cancel Rhema Feast.
Nilikuwa nataka nitoe Rhema Fest mwaka uliopita.
In 2024,
Mwaka wa 24
I went through so much.
nilipitia mambo mengi sana.
Do you think that you can hold a meeting of that size
Unafikiri unaweza kuwa na mkutano mkubwa kama huo
and Satan leaves you alone?
na shetani akupe amani kweli? Shetani akuachilie tu akupe amani?
My finances were attacked.
Ya pesa zangu zikashambuliwa,
My resources were stopped.
rasilimali zangu zikasimamishwa,
Relationships got funny.
mahusiano yakawa na shida,
Until very serious people around me
hadi watu wa maana karibu nami
began coming to advise me.
wanakuja kunipa mashauri.
Man of God, when we observe everything,
Mtumishi wa Mungu, tunapoangalia kila kitu,
we sense in our heart of hearts, it is wise we take a break.
tunahisi ndani ya mioyo yetu ni vizuri tuahirishe.
Hey, you know, there's certain people who speak to you.
Hai. Unajua wale watu wanapoongelea, kuna wale watu wa maana wa heshima wanakuambia hii iko na ukweli fulani.
You say, this makes a lot of sense. This is logical.
Hii kabisa kama kuna ukweli.
1 + 1 equals 2.
Basi moja kwa ingine ni mbili.
Because I'd even been put in some newspapers.
Maana alikuwa nimewekwa hata kwa magazeti mengine
They were saying, we don't want to see you go through more shame.
ya kwamba nataka tuone ukiingia kwa aibu nyingi.
You see, the advice of men,
Unaona hekima ya wanadamu
it sounds reasonable.
inakaa kana kwamba ni kweli.
That's why Abraham did not tell his wife.
Na kwa sababu
Abraham did not tell his wife
Abrahamu hakuambia mke wake,
where he was going with Isaac.
maana alikuwa anaenda na Isaka.
Because she'd have come to tell him, what are you talking about?
Maana angemwambia, angeuliza unasema nini?
So I went to pray.
Basi nikaenda kuomba.
I said, Father, this makes sense.
Nikasema, Baba, hii ni kama kuna kaukweli.
Please release me from this pressure.
Tafadhali niachilie kwa mzigo huu.
Can I take a break?
Tafadhali nikaweza kuahirisha mkutano.
I waited.
Nikangojea.
The next morning at 3 a.m., I woke up.
Asubuhi saa 9 mapema nikaamka.
I heard the Spirit of God tell me,
Kasikia sauti ya Mungu inaniambia, mwanangu, hebu ahirisha.
my son, take a break. I am with you.
Niko na wewe.
You can do what you have been told.
Unaweza fanya kile umeambiwa.
But I want you to know, I will still have my meeting.
Lakini nataka ujue, mimi bado tu nitakuwa na mkutano wangu utaendelea.
Holy Spirit then put a confirmation in my spirit,
Basi Roho Mtakatifu akaeka himizo ndani yangu.
telling me, you will see a meeting happen.
Utaona mkutano ukifanyika,
And in that meeting, you will see your replacement.
na huo mkutano utaona ule mtu ambaye atakuwa sehemu yako.
I woke up.
Nikaamka,
I called those people. I said, we are having Rhema Feast.
nikaita wale, nikamwambia tuko na mkutano.
The spirit of might came upon me.
Roho wa Mungu akaja juu yangu.
I come today in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
I declare what is coming upon you is not human sense.
Natangaza inakuja juu yako. Inakuja juu yako.
It's godly wisdom.
Ni hekima ya
Somebody say, I receive the Wisdom of God.
kusema napokea Hekima.
There's no limitation that will stop what God wants to do in your life.
Hakuna kizuizi Kisha kile Mungu anafanya maisha.
Let me tell you something.
Niwaambie kitu.
Even if whatever is going on right now,
hata kama kuna kitu kinaendelea,
even if your bank account is at negative,
hata kama banki yako haina chochote,
you're the one I came for tonight.
Wewe nikuja kwako.
The Spirit of the Lord God is upon me. Hey,
Ndio.
I declare, you will finish your building.
Natangaza, Utamaliza jengo lako.
You will finish building.
Utamaliza kujenga.
You are rising to another level.
Unainuka kiwango.
Somebody say, I receive.
Sema napokea.
Things are about to change.
Mambo yanakaribia kubadilika.
Your provision status is about to change.
Mungu ako tayari kubadilisha hali zako.
Can I make an announcement?
Wacha nitangaze tena.
This is the lowest you will ever be.
Hii ndio chini utawahi kuwa.
They are not on this side.
Sio sehemu.
Let me try on this side.
Wacha nijaribu.
This is the lowest you will ever be.
Hii ndio hali ya chini utakuwa.
Shake a neighbor and say, by this time next year,
Jirani mwambie mwaka ujao,
something in my life is about to change.
jambo Jambo linabadilika.
The wisdom of God is coming down. Somebody shout yes. There's about to be a shift in your ministry. There's about to be a shift in your family. There's about to be a shift in your business. There's about to be a shift in your environment. Shout yes. Shout yes. I want to announce, it's not a joke.
Nataka kutangaza, Sio mzaha.
Bishop, I'm coming back next year.
Askofu naja tena mwaka ujao.
And the reason I'm coming back,
Na kwa sababu nakuja mwaka ujao,
the reason I'm coming back is I'll be coming to see what God has done in your life.
nakuja mwaka ujao,
Ay, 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 dakosata. Yepolabosate palaka. Shetaladabarekosata. Yekotaladabarekosata. Somebody shout yes. The next time I see you, you will be looking better. The next time I see you, you will have increased in stature. The next time I see you, people will be coming from all over the world to see you. Church of Jesus Christ, shout hallelujah. Hallelujah. Yeah. The presence of the Holy Spirit is here. Come on, Jackie, come on, team. Oh my God. Something is shifting.
Judah. Something is happening. Something is happening. Let them come. Let them come. The glory is here. Come, come. Let me make an announcement. Listen, something is happening.
Sikiza, kuna kinachofanyika.
When grace finds expression,
Wakati neema inapopata njia, mambo lazima yabadilike.
things must change. There's a generational shift happening right now.
Mabadiliko.
Something new, something fresh. Are you ready? Keep coming, keep coming, keep coming, keep coming. Aish. Jesus.
Yesu,
The wisdom of God.
hekima ya Mungu.
Oh, c'était parade. Chalabakosete.
Wewe ni chanzo cha uhai wangu, na kuabudu, na kuabudu. Wewe ni chanzo cha uhai wangu, na kuabudu. Help me say, na
Jesus. My God, my God. We have to go. Ooh. What's that mercy song? What's that mercy song? Mercy. See how far you. Just piano, just piano. I'm so glad you found me worthy. I can see, I can tell, and I know it's your grace all my days. I will seek your grace. Oh. Grace found grace, grace me, grace leads me, grace sustains me, grace made me. Grace, grace made me. I can see, I can see, I can tell, and I know it's your grace all my days. I will see your face. Said I can see, oh, I can see, I can tell, and I know it's your grace all my days. I will see. We want to finish with this. Everybody lift your hands. Hallelujah. The glory of God is all over this place. Hallelujah. The glory of God is all over this place. Hallelujah. Hallelujah. Say.
Hallelujah, say hallelujah.
My Jesus. My Jesus. Hebu tushangilie Bwana, tushangilie Bwana wapendwa. Hebu ongeza sauti tushangilie Bwana. Haleluya. My Jesus. Hebu by the way, tulete sadaka tumalize hii ibada. Hii ibada ni ile inaendaga mpaka saa 6. Hebu leta sadaka yako kwa madhabahu tumalize hii revival. Maana kesho Reverend Julian bado ako na sisi. Sasa uwe ambassador mzuri na unisikize, usijipende mpaka unasahau mwenzako. Huyo sio Kristo. Hata wewe kile unaonja tamani mwingine aonje. Enda ualike mtu. Una jirani mahali, una rafiki mahali. You can SMS somebody, you can WhatsApp someone, you can call someone, you can verbally invite someone. It is out of love, because kesho we are going to another.